Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Leo nimepanga kuelezea sentence kadhaa, lakini kila sentence ina mazingatio ndani yake. Tuweni makini ninapoielezea, sio na haraka. Sikilize mafundisho yaliyomo ndani ya ibara kama hizi. Asema mwanafunzi mmoja, tulikuwa na mwalimu akitusomesha university akivaa saa ya kike. Yaani mwalimu lecturer, lakini saa anayoivaa ya kike. Ikawa wale wanafunzi wajua tena tabia, kila mmoja huwazungumza, ustadhi, mwalimu huyu vipi, lecturer huyu vipi, mbona yavaa saa ya kike bwana? Lazima saa ingine utatia watu mushkili, haswa Ibilisi. Unajua Ibilisi hakupi nafasi ya kufocus pale patakikanapo, yeye hukupeleka pale ambapo sipo. Wakawa wanamzungumzia hakuona saa ya kununua na kuvaa ila saa ya mwanamke. Baadaye katika kuulizia ulizia wakapata miskini yule mwalimu alikuwa na binti yake mmoja tu, hakuzaa mwingine. Na huyu binti alipata ajali na ikawa hana kitu miskini cha kumkumbusha yule binti yake ila ile saa. Mwenyewe akaona mimi nivae, lengo na madhumuni ni kama kumbukumbu ya nani? Ya binti yangu. Tuelewe kuna nyoyo haziwezi kuelezea yaliyomo ndani. Qulubun tataallam wala tatakallam, kuna nyoyo zaumia lakini haziwezi kuzungumza. Usije ukahukumu tu miskini yeye kile ndo cha mliwaza na kumpumbaza. Kwa hiyo sengine taka kujua kabla ya kuhukumu. Kadhalika mtoto ilikuwa akisoma madrasa, mtoto akisoma madrasa ikawa mustawa wake kufahamu kwake ni uchache sana. Yule mwalimu ikawa siku zote humwambia yule mtoto, wewe sasa mamako hakusimamii katika masomo, hakufundishi, wewe una mama wewe, kila siku ukija hapa vipati, mwambie mamako akufundishe sawa sawa, mwambie mamako akufanyie tuition, mwambie mamako, mwambie mamako. Yule mtoto maskini ikawa akitoka madrasa yuenda makaburini. Mtoto, mama njoo unifundishe na mimi mwalimu, siku zote kila nikikosea hukutaja wewe. Tujue, tuchague ya kuzungumza na watu. Baadhi ya maneno yaweza kumuua mtu, yaumiza sehemu kubwa sana. Weweza kumlaumu mtu, mamako, mamako, babako, mzazi wako, mzazi wake, kumbe hujui mzazi wake yuko wapi, kumbe yuko kaburini miskini. Wewe mlaumu kuhusu mzazi wake, hujui. Kwa hiyo kabla kumlaumu mtu na kitu, mwanzo elewa background yake. Unaweza kummaliza kabisa yule mtu. Kama huna wazazi, kumbe miskini hana kweli. Kama husimamiwi, kumbe hasimamiwi kweli. Kama huangaliwi, kumbe haangaliwi kweli. Mwanzo jua background ya mtu, Baadaye ndio utaweza kuzungumza naye na kumuelezea kwa kuwa wewe wajua ile hali yeye aliyoko. Kadhalika msichana mwingine alikuwa hospitali kwenda kumtazama mzazi wake. Msichana mzuri mashallah, simjui, yani mimi nikusifia kwamba ni msichana mzuri. Kwa bahati si Muislamu, hako nchi za Kiislamu. Kwa bahati ilikuwa amevaa wigi. Nafikiri tunajua wigi, zile nywele za kuvaa. Kimuona leo utaona nywele zake. Bahati mbaya lile wigi likaanguka. Unajua tena mabarobaro. Kumbe huyu kipara, huyu nywele za kupatika tu. Uzuri wote hauna, kumbe wa kununua si wake. Wakaanza kumchezea. Mvulana mmoja ambaye ana akhlaq na adabu akachukua ile wigi. Yule msichana unaona haya, akampa yule msichana, akamwambia, mimi nina dhambi gani ikiwa Mwenyezi Mungu amenipa maradhi ya kensa, nywele zote zimedondoka? Nina kosa gani mimi? Lipi kosa langu? Nimekosea nini? Tuelewe, hakuna kitu kibaya kama kumvunja mtu khatiri yake. Wajua afadhali kuvunja mfupa utauunga, lakini mtu ukamvunja khatiri inaitwa yani self esteem. Self esteem ukamvunja mtu, anajiona yeye mzuri, wewe kumbe hata huji muangalie naye si nzuri. Afadhali kuvunja mfupa utauunga, lakini yule ukimvunja ile khatiri yake, hiyo self esteem, khalas. Sasa huyu msichana namna atakavyoishi, kwa kuwa amejulikana ni kipara, yeye mwenyewe alikuwa yuwavaa ile nje, watu wamuona ni mtu ana nywele zake. Mwangalieni yule, msimuone vile nywele za kununua zile ready made, haitakiwi. Na tuko wengi wenye tabia namna hiyo, tuko wengi. Umeona gari la kuazimwa lile, mwenyewe utembea nalo, ametoa na sambusa nje, yeye apite mahala aonekane lake, mema moyo bosi cha kuazima hakistiri. Ha, haitakiwi namna hiyo. Takiani kumwaibisha, kumtia aibu mwenzako. Kadhalika wajua vijana wakikaa hupenda kuelezea, usikia habari ya fulani, umesikia habari, na mara nyingi barobaro stori zao wasichana, wasichana stori zao barobaro. Ikawa kuna mmoja bana, usikia mtoto fulani bwana amfumaniwa, la haula wala quwwata illa billah. Ha, tena hiyo barabara yule na majilbabu yake basi tumuona sasa. Ikawa ni sasa mmoja akaenda akamuelezea mwenzake, bwana, leo natoka maskani nasikia breaking news kali leo. Ipi? Nasikia msichana fulani amefumaniwa. Yule bwana akamwambia la, hapo hapo barabara naye hapo hapo. Kwa vipi? Akamwambia jaribu, unaposikia aibu ya mwenzako ikomee kwako, jalia ni sadaka yako kumsitiri mwenzako. Naelewa ukimsitiri mwenzako hapa utastiriwa na Mola wako kesho akhira. Si kila habari yataka watu waifurahie, si kila habari yataka watu waitangaze, hasa habari ya fedheha. Na fedheha, subhanallah, Mwenyezi Mungu hakujalia fedheha ila kwenye vitu viwili.
Hakuna fedhehekao ila kwenye vitu viwili peke yake, na ujue hatari ya vitu viwili, pesa na wanawake au wanaume. Ushawahi kusikia mtu amefedheheka? Yule alikuwa akiswali kwa siri msikitini, hii fedheha hii. Amefedheheka, amekula sinia nzima, hakuna fedheha hiyo. Amefedheheka, amevaa suruali ndefu, hakuna fedheha hiyo. Fedheha moja katika mawili, hakuna fedheha ila katika vitu viwili, mali na tupu. Basi hizi vitu viwili ndio hatari. Kwa hiyo na sisi wepesi sana, fulani kadhaa kadhaa kadhaa, fulani amekula mamilioni, fulani amekula kadhaa, fulani amekula kadhaa, na pengine huyawa na uhakika. Haimaanishi mtu amekutukulia usimuelezee, usieleze. La, sijasema hivyo, lakini elezea ambaye kuna natija ukimuelezea, sio iwe ni habari tu. Ule bwana amenitia ndani bwana, ule amenipokonya. Hiyo haina maana bwana. Nasor, mimi mtu fulani wewe wawezana na yeye, anamweza sana, basi naomba kuna kitu changu amekichukua, naomba uzungumze naye anirejeshee. Hapo yakubalika kisheria, lakini wewe ni habari tu, la. Kaa una sadaka ya kugawanya, kuwa na sadaka. Kuna sadaka nyingine ni nzuri kuliko kutoa pesa. Hakuna sadaka nzuri kama sadaka ya kuzuilia mabaya ya mwenzako. Hii ndio sadaka nzuri sana. Umejua siri ya mwenzako, umejua aibu ya mwenzako, ikabakia kwako. Na sadaka hii sote twaweza kuitoa, lakini ni wachache waitoao sadaka kama hii. Kwa hiyo si kila habari yataka izungumzwe, si kila habari yataka ibarikiwe. Na Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme lilokuwa zuri zaidi. Si zuri tu, hata zuri tuchague, kuna zuri na zuri zaidi. Sasa wewe ukipewa pesa shilingi 100 ya Kenya na shilingi 100 ya Amerika, zote si 100? Nzuri ni ipi? Zote ni nzuri, lakini ya Amerika nzuri zaidi. Sasa hiyo ya Omani zaidi. Basi Mwenyezi Mungu atuambia kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, nzuri zaidi. Tatizo ukisiposema, inna shaitana yanzighu bainahum, ukikosea shetani atapata nafasi. Umeona bwana alivyozungumza, kupiza wewe bwana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.